Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu TV, leo bimashiatillahi taala tunakwenda kuangalia ndoto nne kama kichwa cha habari kilivyoeleza hapo juu. Ndugu yangu, ndoto hizi kama utaziota alafu zikajirejea zaidi ya mara moja, kisha baada ya hapo wewe kuchukua hatua ukadharau, basi wallahi ladhim yanaweza yakakufika masahiba makubwa, yanaweza yakakukuta mazito, lakini biidhnillah, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu akitaka lake itakuwa na kama halitaki haliwi. Lakini ndoto ni moja ya ujumbe ambayo mwanadamu anapewa, aidha kumtada maisha, kuna jambo fulani aliepuke au kuna jambo fulani aweze kuliendea. Leo tunakwenda kuangalia ndoto nne ambazo hizi mimi, wewe, yule, kama itakuwa tunaziota basi haraka sana chukua hatua. Tuanze ya mwanzo kabisa, na nitakuelekeza baadaye kitu gani watakiwa ukifanye, na hiki ni muhimu sana, wala usije ukadharau. Nitakwambia mwishoni au katikati kitu gani ukifanye kama ukitokewa na kuziota ndoto ya sampuli kama hii. Ya mwanzo kabisa, wa man raa annahu talaqa bilma'i sakhini fil hulum, yeyote mwenye kulala kisha akaota ameungua na maji yaliyochemshwa. Amelala kisha akaota ameungua na maji yaliyochemshwa. Hii ndugu yangu Muislamu ni dalili ya maradhi, na tafsiri yake ni kwamba mtu huyu yatamfika maradhi, tena maradhi hayo ni makubwa, na maradhi hayo anaweza akaugua kwa muda mrefu na yatamtesa sana maradhi hayo. Hiyo ni sehemu ya kwanza au tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili, kwa hapo hapo, mtu atakayeota ndoto katika hali kama hiyo, huenda mtu huyo inabashiri kwamba atapata adhabu kutoka kwa mtawala, atapata adhabu kutoka kwa mtawala. Hapa ninazungumzia ina maana labda mahakama au sijui labda ni polisi au wapi, lakini atapata adhabu mtu huyo kutokana na ndoto hii ambayo yeye ameiota. Ndio maana nikasema isikilize mada hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili kuna mambo watakiwa uyafanye biidhnillahi taala baada tu kuota hii ndoto, na kama itakuwa imejirudia zaidi ya mara moja. Ya pili, man raa annahu mata, man raa annahu mata wa ghusila wa kufina wa humila ala janazatihi, yule ambaye amelala kisha akaota yeye mwenyewe ndio amekufa, na baada ya kufa akaoshwa, na baada ya kuoshwa akaswaliwa, na baada ya kuswaliwa akatiwa ndani ya jeneza, kisha akaenda kuzikwa. Mtu atakayeota ndoto sampuli kama hii, yani wewe umelala ukajiotea wewe mwenyewe umekufa, lakini baada ya kufa ukaoshwa kama vile unavyooshwa maiti, baada ya kuoshwa ukatiwa ndani ya sanda kama vile unavyotiwa maiti, lakini baada ya hapo ukabebwa juu ya jeneza, safari ya kwenda kuzikwa, ukaota hivyo. Basi ndugu yangu Muislamu, kama utaiota ndoto kama hii na ikijirudia zaidi ya mara mbili, basi ya haraka sana fanya tauba, fanya ibada, zidisha istighfari sana kwa Allah, kwa sababu hii ni dalili kwamba mtu huyu anakaribia au kifo chake kinakaribia. Aidha una miaka 5 mbele, miaka 10 mbele, wallahu aalam, hata miaka 30 mbele, lakini ukiota hii basi ni salamu. Kwa hiyo kama itakuwa imekujia hii mara moja na ikajirejea mara mbili, basi Muislamu chukua hatua haraka, na hatua zenyewe ni wewe kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuleta tauba, kuleta maghfira kwa Allah, kwa sababu ndoto yako inabashiri kwamba mtu huyo tayari muda wake wa kuishi hapa duniani umepungua, na ni dalili ya mtu huyo kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nikasema kwa mtu ambaye atakayelala kisha akaota ndoto sampuli kama hizi, basi kuna jambo atakiwa alifanye. Nitakuelekeza jambo gani ambalo kwamba mtu huyo atalifanya biidhnillahi taala. Nyingine ni hii sasa, nyingine ya tatu ni hii, man raa nafsahu hayyan fil qabri, man raa nafsahu hayyan fil qabri, yoyote ambaye amelala kisha akaota yuko hai lakini yupo kaburini. Yaani umelala wewe kisha ukaota uko hai lakini upo kaburini. Ndugu yangu Muislamu, hii kama inakujia, na hii kwa bahati mbaya watu wengi sana wanaziota sana hizi ndoto za makaburini. Mtu yuko hai lakini anajiota yuko wapi? Yuko makaburini. Ndoto kama hii kama unaiota ndugu yangu Muislamu, elewa kwamba utakumbana na dhiki kubwa na utakuwa na wakati mgumu sana katika maisha yako. Kwa yule ambaye kalala kisha akaota yuko makaburini, hali ya kuwa mwenyewe yuko hai, basi utakumbana na matatizo makubwa sana katika maisha yako, hususan upande wa utafutaji wa riziki. Lakini si hilo tu, utakuwa na matukio mengi sana mabaya yataweza kufika na yakakupata matukio kama hayo kwa mtu ambaye atakayelala atakayeota ndoto ya sampuli kama hizi. Kabla sijaimalizia mwisho, acha nikwambie mambo gani uyafanye wewe unapoota ndoto ya sampuli kama hii, na hapo ndo sehemu muhimu, nisikilize ili uweze kuelewa nini ukifanye baada ya kuota ndoto sampuli kama hii. Lakini kabla sijaeleza hayo, niwakumbushe ndugu zangu wale wanaotaka kujiunga katika dua. Tuna dua ya mwaka mpya tutaifanya tarehe 21 mwezi huu wa sita. Dua hii ni kwa ajili ya kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu, bi maana kufunga na kufungua mwaka mpya wa Kiislamu. Tutakwenda kumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida zetu. Una madeni unadaiwa, utakwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba nina madeni nimeshindwa kuyalipa. Ama wewe mwenyewe unamdai mtu, taasisi, kampuni, lakini kulipa hulipwi, nenda kamshtakia Mwenyezi Mungu katika dua hiyo. Lakini mwenyewe pengine unasumbuliwa na maradhi mbalimbali ya muda mrefu, basi ni wakati wako kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu maradhi yako. Aidha shida yako wewe ni vibali vya kuishi, vibali vya kazi, vibali vya makazi, mpaka leo hujapata, basi ni fursa yako ya kwenda kumlilia Mwenyezi Mungu katika dua hiyo. Itafanyika tarehe 21. Na dua hii haijali dini, awe Muislamu anaweza kashiriki, awe Mkristo anaweza kashiriki, kwa sababu shida ndugu zangu hazina dini, yani shida haina Muislamu wala haina Mkristo, mtu yeyote anaweza kashiriki katika dua hiyo, na utaratibu wake ni simple na ni mwepesi, kila mmoja aweze kushiriki. Utaratibu wake, jambo la kwanza unatuma majina yako kamili, alafu utatuma na taarifa zako kwamba je, unataka dua ufanyiwe kwa hali gani, mazingira gani, au una jambo gani. Basi utapiga simu, utapewa maelekezo na utapewa utaratibu wa kujisajili katika dua hiyo. Namba ya kupiga ni 0773 11 00 01. Hiyo ni Tigo ama Yas, 0773 11 00 01. Na nyingine ni 0713 81 11 mwisho 46. 0713 81 11 mwisho 46. Insha Allah tukutane katika dua hiyo ya tarehe 21 ya mwezi huu wa sita. Twende tukamalizie sasa jambo la mwisho au ndoto ya mwisho, alafu nikwambie. Lakini kabla ya hapo nikwambie nini ukifanye. Ukiota ndoto hizi, fanya kitu kimoja. Chukua maji, yale maji yasomee Suratul Fatiha mara 7, yasomee Ayatul Kursi mara 7, yasomee aya mbili za mwisho za Suratul Baqara mara 7. Alafu baada ya hapo nenda maji hayo kayasomee Qul a'udhu birabbin nasi mara 7, yasomee Qul a'udhu birabbil falaq mara 7, na uyasomee Suratul Ikhlasi mara 7. Kisha baada ya hapo inshallah maji hayo kunywa biidhnillahi taala. Kama itakuwa ndoto hizi umeziota zaidi ya mara moja, basi utakunywa maji hayo, na kama itarudia tena, basi utafanya hivyo biidhnillahi taala. Ya mwisho ndugu zangu katika imani, kwa mtu ambaye akalala, alatahu lilmayit, yani mtu akalala kisha akaota amempa kitu maiti, yani wewe unampa kitu maiti, wewe uko hai lakini unampa kitu maiti na ukaota ndoto kama hiyo, wallahi ladhimu, ndoto hii ukiota tafsiri yake nini? Tafsiri yake utawakosa watu. Kuna baadhi ya watu utawakosa. Aidha unaweza ukafiwa na mtu mmoja katika watoto zako, au ukaondokewa na mali, au aseti yako yoyote ile itaondoka. Kama ni biashara itafirisika, au kama ni mali basi mali yako itapotea kwa njia yoyote ile, kwa mtu ambaye amelala kisha anaota anampa kitu maiti. Kwa hiyo kama inakujia ndoto kama hii, inshallah basi haraka sana chukua hatua ili haya madhara yasije yakakufika. Baada ya kusema hayo, kwa leo tuishi hapa, tukutane kipindi kijacho. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.